Mnataka maendeleo mdomo tupu. Ndiyo maana barabara itajengwa kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaendelea vizuri, familia zetu zinakaa vizuri. Lakini maneno mdomo tupu, kelele, fitina, chuki, ukabila haisaidii mtu yoyote katika taifa letu la Kenya. Huwezi kuwa wewe ni ama kona ile ingine ati sasa inasemekana hiyo ukabila yako ndio itakusaidia. Ukabila haitasaidia mtu yoyote katika nchi yetu ya Kenya. Jameni, mnanielewa jameni? Namonsiketie neza? Namonsiketie nesa? Musumbi wetagwa William Ruto ekia bidii ka ka ka. Anatia bidii zaidi jameni, anajituma, anapenda wananchi wa Kenya, anapenda wananchi wa Ukambani. Ndiyo maana ziara zake katika huku Ukambani ni mingi zaidi kuliko rais yoyote yule ambaye amewahi kalia hiyo kiti, kwa sababu ako na mapenzi, anajituma, anatia bidii, ako na maono ya kuhakikisha kwamba Ukambani pia ni Kenya. Ama namna gani? Lakini kuna watu wengine wamesimama na ukabila, ati chama ya Wiper, chama ya Wiper, ukuwe ndani ya Wiper, ukuwe ndani sijui ya nini. Jameni, sio chama itakufundishia mtoto yako, sio chama itakuletea maji, sio chama itakuletea chakula, sio chama itatengeneza security, sio chama italeta division, sub county na yale mengine ambayo imeombwa hapa na viongozi. Ni serikali, ni viongozi ambao wako na maono ya taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Lakini kama maono yako ni jamii yako peke yake, wewe huwezi kuwa kiongozi wa taifa. Na ndiyo maana unaona hata Mungu hawezi kukubariki ukuwe kiongozi wa taifa, juu maono yako ni jamii yako peke yako, peke yake. Ndio naona wengine wako na fitina sana, wanaitwa Rigathi Gachagua na watu yake, fitina mingi zaidi. Akiamuka anaongea maneno ya Wakikuyu peke yake. Na mimi nataka kumwambia tukiwa kona hii ya Makueni, Mt Kenya sio Wakikuyu peke yake wanakaa pale. Mt Kenya kuna Wameru na hao si Wakikuyu, kuna Wambeere hao si Wakikuyu, kuna Waembu hao si Wakikuyu, kuna Watharaka, Wachuka, Wakamba hao wote si Wakikuyu, wako pale Mt Kenya. Wewe Rigathi Gachagua, wacha kugawanya wananchi na misingi ya kikabila, na kama utagawanya wananchi na misingi ya kikabila, pia sisi tutagawanya hiyo Mt Kenya. Mnatuelewa jameni? Mnatuelewa jameni? Mtu hawezi kuwa anafikiria mambo ya tumbo yake peke yake, na ndiyo maana sisi wakati kulikuwa na by-election pale, Rais William Ruto akatutuma akatuambia tuende pale tumenyane na hao wakora. Mwengi Mutuse akafika pale, viongozi wengi wakafika pale, tukamenyana na hao watu ya chuki, hao watu ya kelele, hao watu ya shares na mitego na watu wa sensi, tukawafukuza. Wananchi wa Mbeere wakasema wanataka Mheshimiwa William Ruto ndiye rais wa Kenya aendelee kuongoza. Tukaweka chama ya UDA, chama ya serikali, tukachagua mbunge na vile vile tukachagua MCAs. Mnanielewa jameni? Mnanielewa watu ya Kibwezi, Masongaleni, tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Tunajua pale Kambu kuna manyumba ambao serikali itajenga, affordable houses. Tunajua Mtito Andei kuna soko inaendelea. Tunajua kuna TVET ambao pia inaendelea Chumani, na zile ambazo rais amepatiana dams tatu, kwa kila dam Iko na shilingi 30 million Kenya shilling. Hiyo ni maendeleo ama ni kelele? Ni maendeleo ama ni kelele jameni? Nimesikia viongozi wameomba division, si ndio?